Rejelea taarifa yetu ya hapo awali ambapo idadi ya watu waliofariki kwenye maandamano ya upinzani imeongezeka baada ya watu wanne zaidi waliopigwa risasi kufariki katika kaunti za Siaya, Kisumu na Nakuru. Na kama sasa anavyotuarifu Marian Nyambura, maafisa wa usalama katika eneo la Kibra na Embakasi hapa Nairobi walikabiliana na waandamanaji katika siku ya tatu ya maandamano.
Maandamano ya upinzani yaliyoendelea kwa siku tatu mfululizo kuanzia Jumatano hadi Ijumaa wiki hii yamesababisha maafa ya watu zaidi ya wanne sehemu mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Nakuru, mtu mmoja zaidi amefariki leo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru na kuongeza idadi ya waliokufa mjini humo kuwa wawili. Jamaa huyo alipigwa risasi tumboni siku ya Jumatano.
Of the three we operated yesterday, one succumbed this morning to the injuries. He had severe abdominal injuries from the gunshot wound.
Waathiriwa wengine 9 wanapokea matibabu katika hospitali hiyo baada ya kupigwa risasi siku ya Jumatano. Kevin Omondi akieleza kuwa risasi ilimpata mkononi japo hakuwa miongoni mwa waliokuwa wanaandamana.
Mimi sikuwa kati ya waandamanaji, nilikuwa hata kwa ploti. Sasa nikatoka nione vile wanakimbizwa. Kuchungulia tu hivi, kastukia tu niko chini.
Katika jiji la Kisumu, watu wawili zaidi wamefariki kutokana na majeraha ya risasi na kuongeza idadi ya waandamanaji waliofariki kaunti ya Kisumu kuwa watu wanne. Aidha, watu 10 wanapokea matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya kupigwa risasi siku ya Alhamisi. Mji wa Bondo, hali ya taharuki imetanda jioni hii na usiku wa kuamkia leo baada ya nyumba mbili kuteketezwa na mali kuibiwa. Waandamanaji wakivamia nyumba ya chifu wa Bondo kwa madai kuwa aliwasaliti kwa polisi.
Si kuonekana hapo kwa polisi. Kwa hivyo sielewi kwa nini mtu anaweza kuniwekelea ati mimi nilikuwa naongea na polisi wapige mtu risasi.
Watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi kwenye maandamano hayo usiku wa Alhamisi, huku wengine wanne wakiuguza majeraha ya risasi. Michael Opata mwenye umri wa miaka 29 amekatwa mguu wake baada ya kupigwa risasi.
Nikafungua mguu yangu juu akili sasa ilisharudi. Nikapata sina mguu. Nikauliza, mbona umekata mguu? Mbona umekata mguu yangu? Wakaniambia iliumia sana, risasi ilipita na veins mingi, sasa haingewezekana kurekebisha. Sasa ilibidi tu tukate mguu yako.
Katika siku ya tatu ya maandamano ya upinzani, makabiliano kati ya maafisa wa usalama na waandamanaji yaliendelea katika eneo la Kibra jijini Nairobi, huku biashara za kawaida zikirejelea japo kwa kiasi fulani. Na katika eneo la Embakasi, waandamanaji walijitokeza kuanza maandamano. Muda mfupi baadaye, maafisa wa usalama walikabiliana nao. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.